Na kwa bahati mbaya kama nilivyosema, niliondoka, sikuwahi kumaliza ile deal. Na katika hali ya siasa za mpira za club zetu, ukifanya deal leo mimi niwe manager wa mchezaji wa Simba, huyo mchezaji nadhani ataachwa saa hiyo hiyo. Even kwetu, yani mtu wa Simba aje kwa, itakuwa ni vitu tofauti kidogo kwa siasa za Tanzania. Ila tulifanya kama mnakumbuka, kama miezi miwili nyuma, workshop moja nzuri kama retreat hivi na wachezaji kule Avic Town wa Yanga. Moja ya eneo ambalo nilikwenda kulizungumza mimi ni eneo hili la brand, kujibrand yourself, kujua nguvu yako, kujua thamani yako. Mimi naishi jirani, next building kutoka hapa, lakini kumuona Haji Manara itakuchukua muda kweli. Yani baada ya leo press mimi na nyinyi hatuonani mpaka kuna tukio. Huwezi kuniona sijui kwenye mabaa, huwezi kuniona na zurura ovyo kwenye maklab, huwezi kuniona kwenye mataarabu, huwezi na ile brand yako wewe mwenyewe unatakiwa ujijue wapi unaenda, nini unavaa, unazungumza na kina nani, nani you see. Sasa baadhi yetu utakuta dakika mbili mchezaji kamaliza mechi, dakika tatu yuko wapi wapi ba. Unaonekana wa kawaida. Hata katika promotion hizi, samahani labda isieleweke vibaya. Yaani mimi leo siwezi kufanya promotion ya mechi ya klabu yangu nikaonekana kingugugo huko kwenye lori, haiwezekani, haiwezekani. Brand haitengenezwi hivyo. Haiwezekani. Jua lako, mvua lako, kaa tu kama hivi, waambie watu wanakuja tu hao watu. Ukiwa seti vizuri wanakuja tu hao. Mbona wamekuja siku zote bila kuhangaika nao kupiga na you see. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, hizi brand zinajengwa katika utulivu. Kweli nakwambia ni msicheke, yani huwezi kujenga brand ukataka kuwa fulani lakini wewe unaonekana nao dakika mbili unaimba nao, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nawaambia na nyinyi wanahabari, hawa wachezaji tutawatengeneza na tumeshaanza, na kwa kuanzia, na nitaongea na wenzangu hawa. Mmeshaanza kuona wachezaji wetu sasa wanakuwa influencers kwenye GSM, wanafanya matangazo. Mmeona Mayele, mmeona kina Feitoto washaanza kuingia kwenye makampuni ya ulinzi. Na mimi kwa nafasi yangu nitazungumza na wakurugenzi hawa, tuanze kuwatumia wachezaji sasa kama influencers. Influencer unalipwa part time pale ambapo unatumika, itaanza kuwapa hiyo nguvu ya kuanza sasa kutafuta makampuni mengine. Na I'm ready kwamba nimeshaanza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba nitakuwa manager wao katika eneo hili, kuwasaidia kwanza kujibrand, kuwasaidia kwanza kuweza kupata deal nje ya dakika 90, nje ya football, ili kupunguza makali ya umaskini. Na ni kwa wachezaji wote wale ambao, kwa sababu mimi na marafiki wachezaji wa club zote wengi sana, hata wengine wa club ruksa, kwa sababu nje sisi tunakaa, mwisho wa siku mpira ukimalizika kuna maisha after football, si ndio? Hiyo nadhani mimi nitakuwa msemaji wa Yanga milele. Nani kawaambia? Haiwezekani. Kuna wakati nitabidi niondoke, aje mwingine afanye kazi hiyo. Kama vile nilivyoondoka kule, inawezekana huku nikaondoka vizuri zaidi, kwa sababu ile heshima tu ambayo imepewa huku ni kubwa. Watu wa kuheshimu, huwezi kuondoka tu kama mwendawazimu hivi, eh? Si ndio? Kwa hiyo naamini kuna siku na nyinyi mtaacha uandishi wa habari. Kama nilivyowaambia, mimi niliacha kazi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima tutengeneze maisha nje ya kile tunachokifanya. Niwaombe wachezaji wa Tanzania kupitia swali hilo, I'm ready kufanya nao kazi, kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea kujikwamua kiumaskini. Of course sasa hivi wachezaji wa Yanga, Simba, niwaambie ukweli, wanalipwa vizuri. Sifanye mchezo nyinyi. Kwa viwango vya Tanzania miaka mitano nyuma, mchezaji sasa hivi net yake haipungui milioni 18 kuchangana na mabonus. Ni mshahara wa mkurugenzi wa benki huo, ndugu zangu. Mtu kaishia darasa la 5 lakini anakula milioni 10. Sio mchezo, kwa sababu ya miguu yake. Ni mkurugenzi mzima wa benki wanalipwa milioni. Kuna wanaolipwa mpaka, nakwambieni, katika viwango vya Tanzania mpaka milioni 16. Ndio dola 5,000, 6,000, 7,000 wanakula watu. Ni mishahara ya kawaida kwenye klabu za Simba na Yanga. Nadhani wanalipwa milioni wale? Hakuna, hakuna. Leo tunafasi sisi kuna wachezaji tunakaribia kumaliza nao mikataba. Ofa wanazokuletea sasa hii anakushinda hata Haji Manara huyu kufa mchezo.
Swali lingine. Kama